Tuanzie huko Dodoma ambako tunaambiwa kwamba kambi ya upinzani bungeni imewashutumu wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa wamehongwa mamilioni ya fedha na chama chao ili kupitisha Muswada wa huduma za habari unaobishaniwa na umepingwa na umepangiwa kuwasilishwa bungeni hiyo kesho. Madai hayo ya rushwa ndiyo yalimkwamisha mapema asubuhi kiongozi wa kambi hiyo Freeman Mbowe kumuuliza swali Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kile alichokisema Naibu Spika Dr. Tulia Ackson. Swali hilo halikuwa la kisera. Kakuru Msimu yupo Dodoma na ametumia taarifa ifuatayo.
Tuhuma dhidi ya wabunge wa CCM zimetolewa na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe wakati akizungumza na vyombo vya habari.
Hizi fedha zinazogawiwa bilioni 2.7, kila mbunge amepewa burungutu la milioni 10 sealed kwenye bahasha ya kaki, na wamesaini walivyokwenda wazimu hawa, wamesaini pale makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Tunavyozungumza hivi kuna wabunge wachache ambao hawajafika pale, wamechelewa kufika Dodoma. Sijui kama atadhubutu kwenda bado. Na watake tutoe ushahidi, tutatoa ushahidi. Wewe ushaona lini nasema bungeni spika anamnyima kiongozi wa upinzani ama anakataa wabunge wa upinzani tusitoe ushahidi? Anatuambia tupeleke TAKUKURU. Hakusema tuende mahakamani, katuambia tuende TAKUKURU.
Kiini cha kiongozi huyo kuongea na wanahabari kimeanzia bungeni wakati wa kuuliza maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu.
Suala la corruption katika taifa hili ni swala la kisera, na nimezungumza swala na sera zinazaa sheria. Naomba tuelewane, sera zinazaa sheria, na sheria hizi ninazozizungumza hapa, The Prevention and Combating of Corruption Act of 2007 na sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya 95 ni matunda ya sera. Kwa hili swali naliuliza ni la kisera,
Mheshimiwa Mbowe, Waziri Mkuu, mimi nitamruhusu kujibu maswali yanayohusu sera kama ambavyo nitamzuia mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hata wewe ndio maana nimekupa nafasi tena ili uulize swali linalohusu sera. Ndivyo kanuni zetu zinavyosema.
Hata hivyo, swali lake halikupewa nafasi ya kujibiwa na naibu spika kwa madai kuwa hilo sio swali la kisera. Mbowe anamtaka Rais Magufuli kuwawajibisha wahusika wote kwa madai ya kushiriki tuhuma hizo.
kwa sababu hii kashfa ni kubwa, ni unprecedented. Ndugu waandishi wa habari, haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Bunge lote la Chama cha Mapinduzi, wabunge wote pamoja na mabaraza ya mawaziri, linaongwa shilingi milioni 10 10. Ni unprecedented. Sijui nionyeshe picha kidogo wakipokea.
Na vibaya zaidi yameingia kwenye mhimili ambao Tanzania wananchi wetu wanatarajia uwe ndio mhimili wa kusimamia mhimili mwingine wa serikali.
Je, ni hatua gani watachukua endapo pendekezo lao halitafanikiwa?
Nafikiri hatua ya kwanza ambayo tutaifanya, pamoja na kwamba tunafahamu anafuatilia vyombo vya habari, ni kumwandikia barua rasmi kumwambia Mheshimiwa Rais, chukua hatua. Usipochukua hatua, tutajua kwamba wewe ndio umegawa hizi hela kwa kumtumia waziri mkuu na katibu mkuu wa chama chako.